Tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka wa 2017 na kuingia mwaka wa 2018, inawezekana kila mtu akawa na kitu chake ambacho hawezi kukisahau kwa mwaka 2017, aidha kikawa kizuri au kibaya, lakini wapo ambao wasingependa kuona baadhi ya mambo yaliyowatokea 2017 yajirudie tena kwa mwaka mwingine wa 2018. Inawezekana Hamisa Mobetto akawa mmoja wa watu waliochukua headlines sana kwa mwaka 2017 kutokana na kuzaa na Diamond Platnumz, huku awali ujauzito wake akiwa kauweka siri, lakini pia kutokana na kutupiana vijembe kwake na Zari kupitia mitandao ya kijamii. Ikiwa zimebaki siku chache mwaka 2017 umalizike, Hamisa Mobetto ameonyesha kuwa kuna vitu havikuwa sawa kwa upande wake kwa mwaka 2017, na kupitia Snapchat account yake ameandika hivi: "I refuse to step into 2018 with 2017 problems", akimaanisha kuwa hataki kuingia mwaka 2018 akiwa na matatizo ya mwaka 2017. So kutokana na kile alichokiandika Hamisa Mobetto kuwa hataki kubeba matatizo ya 2017 na kuingia nayo kwa mwaka mpya wa 2018, inawezekana kamaanisha kwamba huenda kwa kile ambacho amekifanya kwa Zari kuzaa na baby daddy wake ni kosa ambalo hataki lijirudie kwa mwaka 2018, au kutupiana vijembe na Zari hataki kuona hilo linajirudia tena kwa mwaka 2018. By the way, post ya Hamisa bado imekaa kama fumbo fulani hivi, cause hajaiweka wazi ni matatizo gani hataki kuingia nayo mwaka 2018, ila AYO TV itamtafuta kutaka kufahamu zaidi ni vitu vipi hataki vijirudie kwa mwaka 2018. Basi ili kuendelea kuyapata mengi kama haya na stories kama hizi, endelea tu kukaa karibu na AYO TV na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo na tembelea website yetu millardayo.com, bila kusahau social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na Twitter page yetu ambayo ni AYO TV. Hii ni AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.